وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo mnawajibika kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika muhadhara uliopita tulikuwa na mada tukizungumzia juu ya al-Isra wal Mi'raj. Katika mada hii tukatumia sana aya ya mwanzo ya sura Bani Israil, tukatoa dondoo ambazo zinapatikana katika aya moja ile. Tukasema Mwenyezi Mungu ameanza jambo hili la safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Baitul Harami mpaka kwenda Baitul Maqdis, na baadaye kuanzia safari ya Baitul Maqdis mpaka mbinguni ila Sidratul Muntaha, mpaka kufikia kwenye pahala ambapo ukunjufu wake hakuna ajua ila Mwenyezi Mungu. Tulichokiona katika aya hii, subhana, jambo la mwanzo Mwenyezi Mungu amejitakasa nafsi yake, kwa kuwa upelekwaji wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa ni jambo la ajabu lisilowezekana kufanyika na yoyote. Subhana alladhi, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye asra, amempeleka mjumbe wake katika safari ambayo ilikuwa ni ya usiku, na ndiyo maana likatumika neno asra. Asra biabdihi, na kampeleka mja wake. Na tukasema kwamba kalimatu abdin, neno mja kwa maana ya utumwa, likitumika kwenye Qur'ani kisha asitajwe huyo abdi wenyewe ni nani, basi moja kwa moja kalimatu abdi inamkusudia Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa utapoona kwenye kalima hii ya abdi akatajwa mtume wenyewe, basi atakuwa huyo ndio mtume ambaye kusudiwa. Lakini kama ilivyokuja hapa kwenye sura hii na aya hii, kalimatu abdin asra biabdihi, kampeleka Mwenyezi Mungu mtumwa wake, mtumwa huyo ni Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na kampeleka tayari asra, tayari na safari ya usiku. Kisha tamko linakuja tena lailan, usiku mmoja. Maana ya kuingia lailan nini pale? Tukasema tayari asra ni usiku. Hata wale Bani Israil wameitwa kwa jina la mzee wao Nabii Yaqub, ameitwa Israil Nabii Yaqub kwa sababu ni mwendaji wa usiku, Israil laili. Kwa hivyo neno asra tayari pale maana yake ni usiku. Kuja lailan pale ni kuonyesha kwamba usiku wenyewe sio usiku mzima, ni saa chache sana katika usiku huo, lailan. Halafu tukasema minal masjidil harami, kuanzia msikiti mtukufu wa Makka. Wakati huo msikiti huo ulikuwa ni nyumba tu, sio msikiti hasa. Tena nyumba yenyewe Makoreshi wamepachika masanamu yapatayo 360. Lakini maana ya kuambiwa minal masjidil harami ilikuwa ni ishara baada ya miaka miwili mitatu tayari nyumba ile itakuwa ni msikiti hasa. Kwa maana hiyo utakuwa kwenye mikono ya Waislamu. Lakini sura imeteremka wakati ule Baitul Harami iko katika mikono ya Makureishi, na ibada wazifanyazo si ibada kitu. Mwenyezi Mungu amezitukana na kuziponda ibada zenyewe, akasema wama kana salatuhum inda albaiti, wala hazikuwa sala zao sala kitu mbele ya nyumba ile ya Mwenyezi Mungu, illa mukaan, isipokuwa kubwa lifanyikalo mle ilikuwa ni mukaan, kupiga vikorombwe na miunzi, watasdia na kupiga makofi, kisha kuzunguka watu uchi wao na wake zao na wakwe zao na watoto wao, wanazunguka pale ariana, uchi kabisa, Huku wakiitakidi nguo zile wamefanya nazo madhambi, nguo zile wamekwenda nazo mahala mbali mbali, kwa hivyo hazikufaa kumwabudu Mwenyezi Mungu nguo zile, waliona bora tukae kama tulivyozaliwa hapa sisi. Ndio ibada ya kweli kweli. Ni upumbavu wa binadamu kiasi cha kujionyesha kwamba yeye ameidharau akili yake aliyopewa, haikufanya kazi yoyote akili ile kumjulisha hata heshima ya nani anamwabudu. Hakufahamu binadamu. Asra biabdihi lailan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, na mpaka Bait almaqdis imeitwa kwenye aya hii ikaashiriwa Masjid al-Aqsa kuonekana vile vile. Hii ni bishara ambayo nyumba hii pia itakuwa ni msikiti katika siku za karibuni, na hayo yakatimia. Wa fil ami alkhamis ashara, mwaka wa 15 kule katika Bait al-Haram, mwaka wa 8 tu, mwaka wa 8 tangu mtume kuhama Maka kwenda Madina. Fathu ya Maka imefanyika mwaka wa 8. Mwaka wa 6 ilifanyika sulhu ya Hudaibia, ambayo kwa Waislamu ilionekana kama ni kitu cha unyonge kuikubali sulhu ile, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna fatahna laka fathan mubina, sisi tumeshakufungulia ushindi Muhammad, ushindi kwa mkubwa sana kwa sulhu hii ya Hudaibia. Watakaovunja mkataba wa sulhu hii ni makafiri wenyewe, na wakati huo ndo mtaona hii fathu mubina ni fathu gani hii. Mwaka wa 8 ikatekwa Maka. Ilipotekwa Maka, tukasema Mtume Muhammad katoa amri kwamba masanamu yote yavunjwe pale Maka, na kila kaburi ambalo limeinuka zaidi ya shubiri moja kutoka kwenye ardhi vile vile liwekwe sawa, kwani ni shari ya viumbe katika nchi ambayo itakuwa imejengewa makaburi zaidi ya shubiri moja. Viumbe watapotea, wataanza kuyaomba na kuyafagilia makaburi na kuyatukuza. Matokeo yake watarejea tena kwenye ushirikina. Siku za mwanzo Mtume aliwakataza kabisa masahaba wake jambo la kuzuru makaburi. Alipokuwa Maka ilikuwa marufuku, na mpaka siku za mwanzo za Madina marufuku. Kwa nini? Kwa sababu watu ndo kwanza wanatoka katika ukafiri. Kama watapewa ruksa kuzuru makaburi, basi itatoka ibada iliyokuwa sahihi, wataifanya ile ile ibada ya kale ya kuabudia masanamu na kuabudia waliokufa, na huku wakidai wenyewe ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu moja kwa moja watu hawa, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watusogezi kwa Mwenyezi Mungu kwenye mkurubisho mkubwa, mkurubisho mwema. Lakini baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu jambo la kuzuru makaburi, akawaambia Waislamu, kunna nahaitukum, tulikuwa sisi tunakatazeni, au kuntu nahaitukum, mimi Muhammadi nilikuwa nakatazeni, an ziyarati alqubur, kutokana na kuyazuru makaburu, lakini hivi sasa fazuruha, nendeni mkayazuru, tudhakirukum alakhira, yatakumbusheni akhira makaburi. Wakati huo imani za watu shakuwa kubwa, wako madhubuti, wakaruhusiwa kwamba sasa mnaweza kwenda kuyazuru makaburi, lakini tu msije mkaifanya jambo lilokuwa halifai kufanywa pale makaburini. Kwa hivyo bishara katika Masjid al-Harami ikapatikana katika mwaka wa 8 Hijiria, ukatekwa msikiti wa Maka. Ulipotekwa, Mtume akampandisha Bilali juu, akatamka tamko la kumpokesha Mwenyezi Mungu kwa mara ya mwanzo katika ardhi ile. Wale Makoreshi wakafanya chuki na choyo kwa kupandishwa Bilali kwamba atoe tamko lile, wakatamka maneno mabaya sana, wakasema huyu Muhammadi hakumuona wa kumpa heshima hii kwenda kuadhini juu isipokuwa kunguru mweusi huyu. Walimfananisha Bilali kama kunguru. Mwenyezi Mungu alijibu maneno haya kwa vikali sana, akawaambia ya ayuhannasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, min dhakarin wa untha, waja'alnakum shu'uban, na tukakufanyeni nyinyi ni watu wa mataifa mbalimbali, wa kabaila, na makabila mbalimbali. Hii hatukufanya kwa sababu mmoja aonekane mtukufu mbele ya mwingine, litaarafu, ili mpate kujuana tu. Lakini palipobaki Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wengine ni yule aliyezidi katika ucha Mungu, si kwa rangi yake, si kwa urefu wake, si kwa ufupi wake. Atqakum, aliyezidi wengine kwenye ucha Mungu. Vile vile wa fil ami al-khamis ashara, katika mwaka wa 15 Hijiria min hijrati Rasul, dakhala Umar ibn al-Khattab, akaingia Saidna Umar ibn al-Khattab al-Masjid al-Aqsa, msikiti mtukufu wa mbali, wal Masjid al-Aqsa. Na wakati huu tunazungumza hivi, msikiti huu basi asirun, uko katika hali ya kutekwa. Tumesema yashku ila Allahi, unasikitika na kushitaki msikiti huu, dhulma liibadi, dhulma ya waja wa Mwenyezi Mungu kama Wayahudi wanafanya watakavyo pale, uko mikononi mwa Wayahudi msikiti huu, ila hali Saidina Umar alikwisha kuutia mkononi katika mikono ya Waislamu tangu mwaka wa 15 Hijiria. Min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Wa kalimatu min, na neno min katika aya hii miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye aya moja tu ya Qur'ani. Kalimatu min tufidu al-ibtidai, inafidisha kuanzia pahala, min kutoka pahala fulani. Wa kalimatu ila, na neno ila, min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Kalimatu ila tufidu al-intiha, inafidisha kukomea, kumalizikia. Wa kana al-ibtida'u, sasa hapo faida unaopata Muislamu imekuwa mwanzo wa safari yenyewe, masjidan ni msikitini ndipo ulipoanzia. Wa kana al-intihau, na ikawa kumalizikia kwake masjidan ni msikitini vile vile. Limadha, kwa nini ikawa min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa? Kwa nini? Hapa ni ishara tuipatayo, lianna tarbiyata as-sahihata, kwa sababu ulezi uliokuwa sahihi unaojulikana wa heshima na adabu, la takunu, haupatikani illa fil masjidi, isipokuwa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu iitwayo almasjidi. Akileleka mtoto mle akiwa kazoea tangu kijana kabisa, yeye ni mtoto wa msikiti, basi naam, humo ataleleka vizuri sana. Humo hamzungumzi upuuzi humo, hata kama ni mdogo wa umri, lakini akili yake itakuwa ikisikia maneno makubwa makubwa katika nyumba hii. Mwenyezi Mungu anasema fi buyutin adhina Allahu, haya ni majumba ambayo ametoa amri yeye Mwenyezi Mungu, an turfaa, kwamba yatukuzwe majumba haya, wayudhkara fiha ismuhu, na liwe likitajwa ndani yake jina lake Mwenyezi Mungu. Utawaona waliomo ndani ya nyumba hii rijalun, kuna watu la tulhihim tijaratun, haziwababaishi wala kuwashughulisha biashara zao na kuuza na kununua na mengineyo. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salah, na wanashughulika zaidi na kusimamisha ibada ya sala, wa itai zaka, na humu msikitini wanapata mafunzo ya kutoa zaka, wa iqami salati wa itai zakati, wanafanya hayo. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi qulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo zitahangaika sana nyoyo na macho katika siku hiyo, siku ya kishindo, siku ya vitisho, siku ngumu sana. Tatakallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli, ili awalipe Mwenyezi Mungu mazuri zaidi kuliko waliyofanya na awape na ziada nyingine zaidi. Wallahu yarzuqu man yashau, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye, bighairi hisabin, bila ya kumhisabia alimpa nini juzi na jana, tena bila ya kumtizama imani yake, yeye ni mu'min, yeye ni kafir, yeye mnafiki, bado Mwenyezi Mungu atampa na kumpa tena vile vile. Imekuwa safari imeanzia msikitini na ikamalizika msikitini, kwa sababu ulezi uliokuwa sahihi haupatikani ila ndani ya msikiti. Ayuha sadatul a'izza, wa dakhala alhabibu Muhammadun almasjid alaqsa. Katika safari yetu tunakwenda nayo, Al-Isra wal Mi'raj, bado mtume yuko ardhini, kufika Baitul Maqdis akaingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu msikitini mle. Alipoingia ndani mle, waltaffa haulahu al-anbiya'u, mara ghafla anaona mambo ya ajabu, wamemzungukia pambezoni mwake mitume walioishi duniani zamani, wako pale. Mwenyezi Mungu mwenye kwa uwezo wake amewaleta pale. Wa maa annahu dhaifun, na pamoja na kwamba yeye ni mgeni, tena mgeni sana, kaja pale ugenini, hayajui hasa nini ambayo amekusudiwa siku ile. Pamoja na kwamba yeye ni mgeni, alaihim, juu yao, illa anna alkhalila Ibrahima, isipokuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Ibrahimu, qaddamahu, alimshika mkono akamtanguliza, liyusalli bihim imaman, ili awasalishe mitume wale hali ya kuwa ni imamu. Riwaya nyingine nasema alimshika mkono ni malaika Jibril, lakini vile vile ni Khalilur Rahmani. Kwa amri ya Jibril aliambiwa amtangulize Muhammad awe ni imamu. Liyulina albashariyata, kwa nini awasalishe mitume wote? Hapa maana yake liyulina albashariyata, awatangazie binadamu wote, kullaha, wote dunia nzima, anna baital maqdis, ya kwamba nyumba hii Baitul Maqdis kana qasran, lilikuwa ni jumba la fahari, ala bani Israila, juu ya wana wa Israeli. Lakini wa anna nubuwata, na vile vile utume kwa wao, kanat alaihim hakira, utume ulikuwa ni kitu ambacho wamekimiliki. Kila mtume anaokuja basi ni katika Bani Israil, Zakaria, Suleimani, Daudi, wote hawa ni katika Bani Israil, Musa, Isa na wengineo. Ilikuwa ni kitu ambacho kimemilikiwa na wao tu peke yao. Lakini falamma afsadu, walipofanya ufisadi Bani Israil katika ardhi hii, intaqalat nubuwatu, ukaondoka utume ila sayyidil khalqi. Ndiyo maana utume sasa umekwenda kwa bwana wa viumbe, naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, imekuwa kapewa yeye. Mayahudi basi, huku wakidhania wenyewe kwamba bishara ziliyomo ndani ya vitabu vyao kwa mtume anakuja, walidhani kwamba unaendelea tena katika Uyahudi. Wakaanza kujitapa na kuambia Waarabu wa Madina, mtaona chenu nyie, siku zimekaribia, anakuja mtume, mtume huyo atakuwa ni mtume wa mwisho, mtume huyo atakuwa na sifa kadha kadha kadha, huku wakidhani kwamba mtume atakuwa Myahudi vile vile. Lakini alipokuja kumbe alikuwa ni Mwarabu asiyekuwa Myahudi. Chuki zikaanza kuendekea kwa mtume huyo. Falamma afsadu, walipofanya fisadi Mayahudi, intaqalat nubuwatu, ukaondoka utume ila sayyidil khalqi, kuelekea kwa bwana wa viumbe Muhammadin. Fakanat salatahu, sasa ilikushika mkono aongoze sala pale, ikawa sala yake bil anbiyai, kuongoza mitume, imekuwa bimathabati i'lani, ni sawa sawa na kuweka tangazo wirasati, kwamba sasa urithi wa utume unaondoka kwa Bani Israili, kama kanat dalilaha, kama ilivyokuwa dalili hiyo hadiyan, ni dalili ya uongofu lilbashari jamian, kwa viumbe wote wanaongozwa sasa, bianna alaihim, ya kwamba lazima juu yao an yattabi'u Muhammadan. Ishara ile vile vile ni kwamba sasa mitume wote waacheni, kwa maana sasa hivi mtu asijisifu mtume wangu Musa, mtume wangu Isa, mimi hapana. Sasa moja kwa moja kama alifata mitume kweli, lazima an yattabi'u Muhammadan, wamfuate alioshika mkono pale kuswalisha mitume wote. Ina maana mitume wote sasa hivi kwa nyuma yake, na kila mtu sasa amfuate Muhammad, kwani ameletwa kwa watu wote na si kwa kikundi cha watu fulani. Wa kaifa la, na vipi isiwe hivyo? Waqad salla anbiyauhum khalfahu, huku wakiwa wameswali mitume wao wote nyuma yake. Ina maana kwa hapa hapa Mayahudi na Manasara lazima waserende, wakitaka wasitake, waseme ishara hii ni ishara ambayo imetumaliza, kwa maana sasa hivi wakufatwa ni Nabii Muhammad peke yake. Huwa imamun wa hum maamumuna, Yeye Muhammad ni imamu na mitume wote wako nyuma yake ni maamuma. Wajaa Muhammadun, na amekuja Muhammad duniani liyulina lilbashariyati, ili awatangazie viumbe binadamu, annahu, ya kwamba la maabuda illa Allah wahdahu, hakuna afaaye tena kuabudiwa illa Mwenyezi Mungu peke yake. Fala shirkun, hakuna nafasi ya ushirikina, wala ilhadun, wala nafasi ya ukomunisti. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala lahu maulana, akasema kuhusu yeye mtume Mola wetu alimwambia wasal. Aya hii imeteremka pale pale Baitul Maqdis. Mtume anaambiwa wasal, kama unashaka sasa Muhammad uliza, nimekuletea mitume hapa mbele yako mwasalisha, sasa uliza. Man arsalna qablaka min rusulina, wale tuliowapeleka kabla yako wewe katika wajumbe wetu, hebu uliza swala hili, aja'alna min duni rahmani, tumefanya sisi kinyume cha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, alihatan yu'badun, kuna waungu mbalimbali wanaabudiwa. Hao mitume wamekutangulia, waulize swala hili. Aya hii imeteremka katika sura Az-Zukhruf kwenye aya nambari 45. Wa fil hadithi al-qudusi al-jalil, na katika hadithi kudusi vile vile Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, lau salaku ilayya kulla tariqin, hata kama walikamata njia binadamu kila aina ya njia, wastaftahu alayya kulla babin, na akapiga hodi juu yangu mimi kila mlango, nakwambia Muhammadi, ma fatahtu lahum, mimi sitowafungulia mlango huo, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka wakubali kuja nyuma yako wewe. Wote walioko duniani sasa wakubali kukaa nyuma yako kama walivyokubali mitume yote kukaa nyuma yako. Ile tulikuwa tunaonesha ishara ya kwamba ifahamike sasa kufuatwa ni Nabii Muhammad peke yake, na ndiye mtume wa mwisho. Hakuna tena sheria nyingine mpya wala itikadi mpya hapo. Yeye ndo kamaliza kila kitu, kila kitu kamaliza yeye. Ma fatahtu lahum, mimi sitowafungulia mlango huo, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka wakubali kuja nyuma yako ewe Muhammad. Isal haula fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, kama unashaka Muhammadi kutokana na mambo ambayo tumeteremsha kwako, fas'alil ladhina yakrauna alkitaba. Kaya nyingine nasema waulize wale ambao wanasoma vitabu nyuma, au isal haula, waulize hawa mitume sasa hivi, al-anbiya'u warusulu, na pamoja na mitume anbiya'u na mursalina, uliza hal hadatha anna nabiyan, ilitokezea kwamba mtume yoyote daa ila ibadati ghairillah, kwamba aliwaita watu kwenye ibada sio kwa Mwenyezi Mungu. Walakina nabia, lakini suala hili mjumbe wa Mwenyezi Mungu qala, alimjibu Mola wake, astahi, naona haya, an asalahum, kuwauliza mitume suala hili, hadha sual, naona haya. Kwa hivyo wasalla bihim imaman, bwana mtume akawasalisha manabii wote palikuwa ni imamu yeye. Wa baada ma adda salata, na baada ya kutekeleza swala, adhina lahu al-aminu Jibril, akamruhusu sasa muaminiwa wa mbinguni Jibril biluruji, safari ardhini imekwisha, kwamba sasa akanyage kipando cha ajabu. Wapi wanaelekea? Ila samaa, sasa kuelekea mbinguni. Wakana fi sharafi istiqbalihi adadun min al-anbiya, sasa uko mbinguni katika sharafi istikbalihi, utukufu wa mapokezi yake ilikuwa ni kupokelewa na adadun min al-anbiya, idadi ya mitume wale wale wengine ambao kawasalisha pale Baitul Maqdis kupanda mbinguni, anaanza kuwakuta mmoja baada ya mmoja. Wataraka baba samaa, akagonga mjumbe Mwenyezi Mungu mlango katika mlango wa mbinguni, as-samaa al-ula, yani mbingu ya mwanzo. Wasallama ala Adam, kufunguliwa mlango akamtolea salamu Nabii Adam. Fawajada Nabii Adam akamkuta an yaminihi unasun, kuliani kwake kuna watu, yandhuru ilaihim, Nabii Adam anawatazama watu hawa, wayadhaku, kisha anacheka sana, kafurahi sana. Halafu anageuza uso wake, wa an yasarihi, akielekea kushoto yake kuna unasan, watu vile vile, yandhuru ilaihim, Nabii Adam anawatupia macho kuwatazama kwa makini, lakini wayabki, kulia sana. Wayasalu lhabibu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu ilibidi aulize, abahu, kumuuliza baba yake, man haulai, hawa ni kina nani? Mbona ukitazama huku unacheka huku unalia? Fayaqulu lahu ya habib Allah, mzee Adam anamwambia ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, amma alladhina an yamini, ama hawa unaowaona kuliani kwangu, fahum ahlul jannati, hawa ni watu wa peponi, hawa wanahukumiwa kuingia peponi hawa. Wa amma alladhina an yasari, ama wale ambao unawaona kushotoni kwangu, fahum ahlan nari, hawa ni watu wa motoni hawa. Kwa hivyo Bwana Mtume akaendelea na safari yake, wayasalu ila samai thania, akapanda katika wingu wa pili, kule mbingu ya pili, fayajidu fiha, akakuta katika mbingu hiyo ibnai khalata, watoto wawili ndugu wa mama wadogo, Yahya wa Isa. Akawakuta Nabii Yahya na Nabii Isa, akawatolea salamu na baadaye akaendelea na safari yake. Fayasadu ila samai thalitha, akaelekea katika mbingu ya tatu. Fayajidu fiha alkarima ibn alkarim ibn alkarim ibn alkarim. Mtume anasema nikamkuta mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, kwa maana nabii wa Mwenyezi Mungu Yusufu ibni Yakubu, baba yake ni mtume, ibni Ishaqa babu yake ni mtume, ibni Ibrahima na yule baba wa babu yake mtume vile vile. Qala lamma raaitu Yusufa, sema bwana mtume, nilipomuona Nabii Yusuf katika mbingu hii ya tatu. Lamma raaitu Yusufa lailatal mi'raji, nilipomuona Nabii Yusuf usiku wa kupanda mbinguni. Raaituhu, wallahi nilimuona yeye, qad utiya nisfa alhusni kulli, amepewa nusu ya uzuri wote wa binadamu, nusu nzima kachukua yeye, nusu. Najua nusu hiyo kuna wanawake wamejikata mikono kabisa kwa nusu hiyo, na walikataa, ma hadha basharan, huyu si binadamu huyu, in hadha, hakuwa huyu illa malakun karim, isipokuwa ni malaika mtukufu huyu, na kapewa nusu tu ya uzuri. Wala in kana Yusufu qad utiya nisfa alhusni, ikiwa Nabii Yusuf kapewa nusu ya uzuri na wanawake wamejikata mikono, fa innal habiba Muhammadan, hakika kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad, utiya aljamala kullah, yeye kapewa uzuri wote kamili, sio nusu, illa isipokuwa kwa Nabii Muhammad, anna Allaha qad kasa jimalahu, amevika jamalahu, uzuri wake, biljalali, kwa uvika utukufu, walwaqari, na utulivu wa uchamungu. Imekuwa kuna siri haionekani ndani ya mwili wa mtume wala sura yake, lakini waliopata bahati kumwangalia wakati guo lile limeondolewa, basi walisema maneno makubwa sana. Yakulu Jabiru ibn Samura, aliyebahatika kumuona mtume wakati kaondolewa ile jamal walwakar, ile jalali walwakar, anasema Jabir ibn Samura, jalastu ma'a nabii, nilikaa pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu lailatan, usiku mmoja. Sasa usiku huo kana alqamaru fiha badran, mbaa mwezi siku hiyo ilikuwa ni badran, yaani tarehe 13 au 14 au 15. Haikuwa ni hilal, ilikuwa badran, ni katika siku za mwezi kali. Sasa nimekaa na mtume mmoja, Fajaaltu andhuru ila albadri, nikawa mimi naangalia mwezi ulivyo, wa ila rasuli, halafu nageuza uso namwangalia mtume wa Mungu. Wallahi fawajadtu wajha rasulillahi, niliuona uso wa mtume wa Mwenyezi Mungu ajmala min albadri, umetakata mzuri zaidi kuliko mbaa mwezi ya tarehe 13 na 14 na 15. Wa fi samai rabia na katika safari yake mtume kwenye mbingu ya nne, iltaqa biidrisa, hapo alikutana na mtume wa Mungu Nabii Idris. Wa fi samai alkhamisa, na katika mbingu ya tano, iltaqa biharun, akakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Harun. Wa fi samai sadisa, na katika mbingu ya sita iltaqa bi Musa, hapa akakutana na Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa ana admire, alikuwa akiona maya safari hii ya mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, huku akitamani na yeye angepata fursa kama hii. Kapewa alkalim, kusema na Mwenyezi Mungu, wakallama Allahu Musa taklima. Lakini pamoja na hayo, kwa hakika akitamani nafasi hii kama angelipewa na yeye vile vile. Safari tukufu mno, kaachwa pale Nabii Musa, huku anangojea atarejea jambo gani. Wa fi samai sabia, katika mbingu ya saba, iltaqa bil khalili Ibrahim, akakutana na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim. Kakutana naye pale musnidan dhaharahu, ameegemeza mgongo wake Nabii Ibrahim ila albaiti almaamuri, kwenye nyumba inayojulikana Baiti almaamur. Wanaingia katika nyumba hiyo malaika 70,000, halafu hawaonekani wapi walipo, na kila siku wanafanya ibada malaika 70,000 katika nyumba hiyo Baitul Maamur. Na pale amekaa kitako agemea, anawahifadhisha watoto dogo Qur'ani walioondoka duniani wachanga wachanga, hawakuwahi kuhitimishiwa Qur'ani, na Ibi Ibrahim na mkewe wako pale wanawahifadhisha watoto Qur'ani pale. Wa baada dhalika, na baada ya hayo, salaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam madarij al-asrari, baada ya mbingu ya saba mtume akaikamata njia katika daraja za siri, liyakifa ala haqaiqi al-anwari, ili ende akasimame kwenye hakika ya nuru. Chochote ukionacho kinang'ara duniani hakijapata hakika bado, sicho hicho. Mtume sasa anapelekwa kwenye hakika ya nuru sasa, ila wan an wasala, mpaka akafika ila sidratil muntaha, kwenye huo mkunazi unaomalizikia mambo yote ya duniani. Wahia, na huo mkunazi uitwao sidratul muntaha, shajaratun, ni mti wa ajabu. Mti huo amini usiamini, fauqa samai sabia, uko juu ya mbingu ya saba. Usiulize mizizi yake inapata wapi ardhi ya kuvuta udongo na kuvuta maji, usiulize mambo hayo. Hayo ni katika mambo ya maandalizi ya Mwenyezi Mungu. Kachukuliwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenda kuonyeshwa utukufu ulivyo na kwenda kuliwazwa kwa taabu aliyopambana nazo na Makoreshi kumpiga mpaka mawe alipoelekea Taifu, hususan baada ya kumpitia mwaka wa huzuni, siku ya kuondoka duniani mke Khadija pamoja na ami yake Abi Talib. Kwa hivyo hiyo Sidratul Muntaha ni shajaratun fawqa as-samai sabia, ni mti uliopo juu zaidi ya mbingu saba. Iltafata rasulu, hapa sasa kwa ghafla mtume akageuka, hawalaihi, katika pande zake zote mbili, kulia na kushoto, anaangalia yule mpelekaji wa safari yuko wapi. Anajikuta yuko peke yake ghafla, yuko ugenini tena. Sasa ameshafika kukiuka Sidratul Muntaha, ni katika maeneo mengine, ni katika maeneo ya matukufu makubwa mno. Alipogeuka kulia kushoto, falam yajid rafiqa rihla, asimkute yule rafiki wa safari Jibril. Mtume akaanza kupiga kelele sasa, fanada. Mtume ilibidi hapa akili yake kama ilichanganyikiwa, akaanza kutoa sauti ya nguvu, biala sautihi, Kwa sauti ya nguvu, ya Jibril, ya Jibril. Ni katika maeneo ambayo hayuko ardhini tena, hayuko ardhini, yuko katika space nyingine kabisa, utawala mwingine kabisa. Ewe Jibril, afi hadha almakani, oh, rafiki yangu umenichukua umenifikisha hapa hivi, katika pahala kama hapa, yatruku lkhalilu khalilahu, ndo imeelekea kipenzi kumtupa mkono kipenzi chake hapa sasa hivi. Sasa hapa mimi nachia kwenda wapi mimi sasa? Nakujuaje mimi huku? Fayakulu Jibril, Jibril huko aliko akisikia Nabii Muhammad hamuoni tena. Fayakulu Jibril, Jibril akamjibu, ya'azzu alayya firaquka ya Rasulallah, inanipa nguvu sana, nina huzuni nyingi mimi kutengana na wewe, natamani nikuongoze nikupeleke mpaka pale penye, lakini Muhammad, siwezi kuchezea nafasi hiyo mimi sasa hivi, sikutumwa, sikuambiwa, na sina uwezo, sina power ya kuendelea hata step moja kwenda mbele hapo alipofika sasa hivi. Ya'azzu alayya, imekuwa ni vigumu mno juu yangu, firaquka, kutengana na wewe ya Rasulullahi. Walakin, lakini nakukumbusha maneno ndani ya Qur'ani, na wewe pia unayasoma maneno hayo kuhusu sisi malaika, ni kwamba sisi maneno yetu, wama minna, hatukuwa malaika sisi, illa lahu maqamun ma'lum, illa kila mmoja ana nafasi maalum kawekewa, hawezi kukiuka mpaka. Sura As-Safati nambari ya aya 164, Mwenyezi Mungu anasema kuhusu malaika kauli yao, wama minna, na hakuna miongoni mwetu sisi malaika, illa lahu, isipokuwa anayo nafasi makamu maalum, lakini nafasi iliyowekwa ijulikanayo, hawezi kuchukua nafasi yeye mwenyewe mpaka apewe. Sikuambiwa Muhammadi niendelee kukupeleka kwingineko huko, kwa hakika utakwenda wewe. Ya Muhammad, napenda nikukinaishe Muhammad, sikuachi mkono, sikutupi. Innaka, hakika wewe, idha taqaddamta, ukisogea mbele hatua moja, ikhtarakta, utazidi kung'ara na kupata pawa. Ndivyo ilivyowekwa. Ama ana, ama mimi, idha taqaddamtu, nikisogea mbele kidogo tu hatua moja, ihtaraktu, ntawaka, ntaungua, ntateketea. Kuna ikhtaraktu kwa khe na kuna ihtaraktu kwa he ya bata. Ikhtarakta, we Muhammad utazidi kung'ara na utavumbua mambo mengi kuyaona ya ajabu huko. Mimi kwa upande wangu ihtaraktu, nitaungua kama nitasogea hatua moja tu, na inabidi nikulie kiapo sasa, labda uniamini vizuri. Walladhi, na ninaapa kwa yule ambaye ba'athaka bilhaqi, amekupeleka we Muhammad kwa jambo la kweli. Lau taqaddamtu khutwatan, laiti mimi kama nitasogea mbele kwa hatua moja, wahidatan, moja tu, la ahraqtu lahtaraktu, mimi nitawaka binu.